Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? I hope kupoa na una enjoy life. Leo nimepata nafasi ya kufanya mahojiano na mrembo kutokea Kenya. As you know, tumekuwa tukishuhudia kile ambacho kimekuwa kikiendelea Kenya ndani ya muda kadhaa. Tumeshuhudia maandamano, vijana wanaingia barabarani, wanaenda bungeni, wanavamia bunge. Lakini pia tumeshuhudia kuna kundi jipya huko Kenya linaitwa Gens. Unaona sasa maswali yamekuwa ni mengi sana kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Unaona sasa leo nimeamua kumtafuta mrembo huyu kutokea Kenya ili atupe ufafanuzi zaidi. Je, ni kipi haswa kinachoendelea nchini Kenya? Lakini je, nini sababu? Nafikiri maswali mengi ambayo mmekuwa mkijiuliza nitamuuliza mrembo huyu kutokea Kenya, anaitwa Kutu Mkenya. Sasa yeye ndo atufafanulie ama atudadavulie kiundani zaidi kuhusiana na maandamano ya huko Kenya, lakini pia je, sababu ni nini na wao wanataka nini kama vijana. Kwa hiyo tupo na Kutu Mkenya. Kutu, how are you?
No, I'm fine.
You look so beautiful, umependeza.
Thank you.
Okay, mambo yanaenda.
Mambo iko poa kabisa.
Okay, ni lini hasa umefika TZ?
Ah, nimefika jana.
Okay, jana. Umekimbia nini, maandamano au ni umeamua kuja tu?
Hapana, sijakimbia maandamano kwa kweli. Mi ni Mkenya halisi, so siwezi kimbia.
Okay.
Yeah.
Huwezi kukimbia maandamano.
Yeah, siwezi kimbia.
Uoga.
Ah, hamna uoga.
Ha.
Yeah.
Wakenya mnaonekana ni watu wenye ujasiri mkubwa sana, alafu mna power ambayo mataifa mengi kwa saizi yameona power yenu ni, yani mna nguvu ambayo imeshangaza watu wengi. Pengine nataka kujua hiyo nguvu inatokana na nini ya vijana Gens?
Generation Z.
Yes.
Unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Okay. Sawa sawa.
So Wakenya tukiamua jambo tuko na umoja, na ndio maana unaona tulipoamua kuna jambo tunataka litekelezwe, basi ndio tukaamua kujitokeza na kufanya kama tulivyofanya.
Okay. Okay.
Yeah.
Ulikuwepo ni pale kwenye maandamano?
Yeah, nilikuwa Mombasa kwenye maandamano, ila tulikuwa behind the camera huko, tulikuwa tunakula tear gas tukiwa nyuma nyuma.
Okay. Okay.
Yeah.
Nyi waga muogopi risasi wala mabomu ya machozi hamuogopi?
Unajua hakuna kitu kizuri kinakuja for free.
Okay.
You have to fight to get what you want.
Okay.
So kwa sababu kuna issue tulikuwa tunahitaji, ni lazima tungepambana, na katika mapambanaji ama mahali ambapo kuna pilika pilika za askari na raia wa kawaida, lazima kunaweza tokea maafa tu kiasi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ni kwamba yani mlijiandaa kwa lolote.
Unajua ukiamua kufanya kitu kama ile maandamano ama kujitokeza mahali kama pale, lazima muwe mmeamua chochote kinaweza tokea.
Okay.
Yeah.
Wewe binafsi pia ulikuwa tayari kwa lolote?
Yeah, nilikuwa lakini nilikuwa nyuma nyuma kwa sababu unajua ukipatwa na kitu kama hiyo, maybe risasi ama tear gas, hata kama unaweza kosa kufa lakini unaweza baki na jeraha.
Okay.
Yeah, so tulikuwa tupo tu lakini tunakimbia kimbia.
Nakimbia kimbia.
Hiyo lazima mbio ilikuwa inatuokoa.
Okay. Naona vijana wengi walikuwa wakipigwa bomu la machozi mnakimbilia kunawa usoni. Pia nini mmoja wao ambaye ulikuwa unanawa usoni?
Mimi nilikuwa na maji yangu nimetembea nayo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watanzania na mataifa mengine tumeshuhudia maandamano ya Kenya ambayo yameibua hisia kubwa sana. Lakini wengi tumekuwa tukisikia juu juu, reject reject, unaona? Hatujajua kiundani zaidi kwamba source, yani chanzo cha yale maandamano ilikuwa ni nini haswa. Kwa hiyo tupo na wewe Mkenya. Kwa hiyo pengine tunaweza tukapata kufahamu hivi ilikuweje mpaka mkasema no, this time tunataka tuandamane. Nini chanzo?
Uchumi Kenya ulipanda sana, vitu zikawa zimepandishwa sana, vitu ambazo zilikuwa bei ya chini zikawa zimepandishwa sana, na ndio maana vijana waliamua kuandamana ili mswada wa fedha usipitishwe.
Okay. Okay.
Na nashukuru kwa sababu baada ya kuandamana, isipokuwa Ilikuwa imesemekana haitawezekana, lakini baada ya maandamano na whatever happened, mwisho wa siku mambo ilienda sawa, maana rais hakusign, Kenya alikuwa anafaa kusign.
Na ndio ambacho mlikuwa mnakitaka.
Yeah, hatukuwa tunataka asign.
Okay.
Yeah.
Umesema vitu yani vilipanda bei. Katika huo mswada pengine wa ambao mlikuwa mnaupinga, mnasema reject reject. Pengine unaweza ukatufafanulia ni pengine kitu fulani kilikuwa bei yake kadhaa, lakini kwa ule mswada mpya pengine kingepanda bei hadi kiasi fulani. Hebu tufafanulie tuone.
Vitu mingi sana zilipanda bei, yani karibu vitu vyote vikawa vimepandishwa bei.
Okay.
Unapata, nadhani mlikuwa mnaona vile kunakuwa na malalamiko, maybe mkate umepanda bei.
Okay.
Hapo mbeleni ulikuwa unaweza pata mkate na kama 50, 60, lakini inaanza kupanda bei.
Mm.
Unaona, wengine pia wanalalamika pandi za wanawake zimepanda bei, so inakuwa kwa wale watu ambao maisha yao iko chini tunateseka.
Mm. Mm. Okay.
Unaona, sasa inabaki so many people wanalia, wanateseka.
Okay.
Yeah, ndio maana vijana wakaamua tu wajitoe.
Waandamana.
Yeah.
Wamesema mkate sijui 50 nini, pengine kwa bei ya Kitanzania mfano, kwa sababu sisi hizo K shilingi hatuzifahamu. Kwa bei ya Kitanzania pengine mkate mwanzo ulikuwa bei gani, na kama mswada ule ungepita mkate ungepanda thamani hadi kiasi gani?
Mkate ulikuwa bei ya Tanzania 50 ni 1000 huku, lakini ukawa umefikia kama ukienda kununua ule mkate mkubwa unapata hata na 130 ama 140. Sawa sana kama 2000 na pesa.
Hakutoka kwenye 1000 mpaka 2000 na
Yeah, inafika kama 2000 na pesa. Baadhi ya vitu mingi, mafuta nini, karibu everything ikawa imepanda bei.
okay.
Yeah, so ikawa kidogo iko na changamoto.
Okay.
Ndio maana uliona tukaamua tujaribu kutafuta haki.
Kwa hiyo haki, njia ya kutafuta haki ni kuandamana.
Unajua serikali ni ngumu ikusikie, so kama at least mtaandamana kama hivyo Kenya nzima tulifanya, inakuwa rahisi serikali kutusikia.
Mm. Mm. Okay.
Lakini mkiongea ongea huku chini, mkiongea hamna mtu atawasikia, ila mkifanya chenye kilifanyika mtasikizwa.
Okay.
Yeah. Ndio maana watu walijitoa sana, wasanii, whatever, watu wengi wengi wakajitoa.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa, na upande wa padi naona miongoni mwa mabango ambayo nilikuwa nayaona ni kuhusu pedi hizi, mataulo ya kike. Pengine pia gharama yake ya kawaida ilikuwa ni kiasi gani na pengine ingepanda hadi kiasi gani kama ule mswada ungepita?
Actually hapo mbeleni zilikuwa zinanunuliwa 50 kwa wale wanazitumia, wengine hatutumii hizo, lakini wenye wanazitumia walikuwa wananunua 50 zikafika mpaka 100.
Mm. Mm. Mm.
So kwa wale watu wa chini wanaumia.
Okay. 50 ni halafu zikapanda hadi 2000.
1000 kama 2000 ya.
Okay.
Yeah.
Nyinyi mlitaka at least zikipanda zipande hadi kiasi gani?
Kwa nini zipande? Hazifai kupanda, maisha ngumu. Sasa ukipandishia mtu alafu mshahara kazini apandishiwe, what you say? Si ndio maana unaona hata wanaume wanakimbia majukumu.
Kwa sababu
Kwa sababu hasa mfano mtu anapata mshahara ni ndogo, vitu zinapanda, ako na familia, unashindwa kumaintain. Ndio unaona wanaume wanakimbia mitini.
okay.
Yeah.
Kuna kitu umegusia hapo, umesema mshahara upandi lakini gharama za maisha zinapanda.
Yeah.
Maana yako hasa ni ipi?
Yaani namaanisha mfano mshahara wako ni elfu kama 15.
Mm. Ah.
Sasa kwa hiyo 15 vitu huku mbele mbele zinapanda kama hizo mikate, mafuta, nini na nini na nini.
Mm. Mm.
The end of the day uko na family, uko na nyumba unalipa. Sasa ukipiga hesabu hiyo 15 haitoshi.
Mm.
Ndio ungekuwa vitu zinapandishwa alafu mshahara nao unapanda, is okay.
Kwa hiyo serikali ikitaka kupandisha bei ya mafuta, basi ipandishe pia mishahara ya wafanyakazi.
Yeah, inakuwa sawa kama wafanyikazi watapandishiwa mishahara alafu vitu zipande. Lakini sasa kama mishahara ipandi alafu vitu zinapanda kidogo, watu wanaumia.
Okay. Sawa. Wazo la kuandamana, na tumeona asilimia kubwa ya mlioandamana pale ni vijana. Pengine nataka kujua lile wazo sasa mpaka mkaingia barabarani mnaenda kuandamana. Ilikuweje? Mlijikusanya vipi?
Unajua mi siwezi sema nilikuwa mwanzilishi wa maandamano, lakini kuna wale walipanga na ndiposa ikaanza kusemekana, kutangazwa kutakuwa na maandamano.
Mm. Mm. Okay.
Sasa unajua kitu kimoja, kama kila mtu ana uchungu Mfano una uchungu, unatamani ufanye kitu, uongee, usikizwe na watu ama usikizwe na serikali.
Mm. Ndio.
Kivyako unashindwa utaanzaje, lakini kama kuna watu kama watano, maana kila kitu ina watu wenye wanaanzisha.
Okay.
Wanakaa kama ni group, wanasema si kama group fulani tunataka tufanye vitu fulani. Tukifanya hivyo inaachiliwa kwa mitandao, inatangazwa, itakuwepo. Hasa na wengine ndio wana maana kama hiyo ya Jumanne ilikuwa ni Kenya nzima walifanya.
Okay.
So ni kitu ilitangazwa Jumanne kutakuwa na maandamano na Alhamisi. So kila mtu mahali alipo, awe ni kijijini awe ni wapi, akaanza kujipanga.
Okay.
Yeah, but kuna wale of course huwa wanaanzisha hiyo kitu.
Okay.
Ya ila mimi sikuwepo mmoja. Mi tu nilisikia kuna maandamano na mi nikajipanga.
Okay.
Yeah.
Wewe nini kilikushawishi sasa baada ya kusikia kuna maandamano na ukasema "Hapana, lazima na mimi niingie kwenye hayo maandamano"? Kipi wewe kilikushawishi? Pengine kitu gani kilikuwa kinakuumiza ukasema lazima niingie ili nikapiganie jambo hili?
Unajua mimi ni Mkenya, alafu kilichokuwa kinafanywa, hata wale ambao hawakuenda wenye walifanya, waliwakilisha wale, kwa sababu wale waliofanya maandamano, mfano walikuwa wanataka hiyo mswada isisainiwe, si ndio?
Okay.
Hata kama kuna wenye hawakuenda na haikupitishwa, basi pia walisaidia.
Okay.
Umenielewa? So kumaanisha kama wewe ni Mkenya, ni lazima ungejitokeza. Iwe uchumi ni kwako. Maana kuna baadhi ya watu walijitokeza, si eti walikuwa ni maskini. Ukiangalia kuna mastaa wa Kenya walitokea kufanya maandamano, kina Otile Brown, Eric Omondi, kina Diana Bahati, wote walitokea.
Na wana pesa.
Si kusema wao ni maskini, wana pesa, lakini wanasimama na watu. Kwa sababu as long wewe ni Mkenya, lazima usupport wengine.
Okay. Okay.
Maana mtu kama Eric Omondi ni jamaa na pesa zake.
Okay.
So hiyo mambo ya mikate nini na nini, lakini sasa kuna watu wako nyuma, lazima uwasupport. So mi kwa sababu ni Mkenya na pia kuna baadhi ya vitu zinaniumiza, na hata kama haziniumizi ni lazima nisapotiane na Wakenya wenzangu.
Okay.
Yeah.
I see.
Yeah.
Sawa. Umejibu vizuri lakini kuna kitu bado sijakipata. Mimi nataka kujua wewe binafsi ambacho uliona, mbona hiki kitu kama kinaenda kupanda bei na ulikuwa utamani kipande bei, ni kitu gani?
Mi upande wangu, unajua kuna watu nature tumekuwa mahasla kutoka watoto. Kama mi ni hasla kutoka nikiwa mtoto.
Okay.
Sijai kuwa kwa maisha ya utajiri, nimezoea kuhustle ndio nipate chakula nini na nini.
Okay.
So hasla kama mimi, nilikuwa tunaona sawa. Umenielewa? Kwa naona sawa, ikipanda ni sawa, ikishuka ni sawa. Napambana tu hivyo hivyo. Lakini pia mi sijaifanya maandamano tena.
Okay.
Nimeishi kuona maandamano.
Okay.
So this time nilikuwa so, yani nilikuwa moto.
Okay.
Unaona, nilikuwa moto. Na pia nilijisikia tu kama kijana kujoin vijana wenzangu.
Okay.
Kwa sababu the end of the day nilijua kile ambacho wanaenda kufanya wale wanaenda kuandamana pale. Huenda kuna mtu anaandamana pale hata hana familia, hana ndugu, hana mzazi, anaandamana pale kwa sababu ya wengine.
Kizazi kijacho.
Yeah, unaona, kwa wengine.
Okay.
So inakuwa ni very good kama utamjoin ule mtu na kumpa support.
Okay.
Unaona? So yeah, I think ni hiyo.
Okay. Lakini wewe sukari kipanda, gharama unaweza kumudu.
Ni tumezoea tu.
Okay.
Yeah. Lakini kuna baadhi nimekwambia, kuna baadhi ya watu wanaumia, maanake kuna mtu kupata kama hiyo 100 kununua mkate kwake ni ngumu.
Okay.
Unaona? So ni lazima tunahurumia na wengine.
Okay. Huwa muogopi polisi wa Kenya?
Si eti hatuogopi polisi, hakuna mtu amuogopi. Maanake polisi ni mtu, kama raia lazima tuwaheshimu polisi.
Okay.
Lakini ni kwa sababu kuna mahali inafika, mwanadamu anasema liwalo na liwe.
Okay.
So ukiona watu walifanya kama ile mambo ya maandamano, waliamua liwalo na liwe. Si eti hawaogopi polisi.
Okay.
Hamna mtu haogopi polisi.
Okay.
Yeah.
Wakenya polisi mnawachukulieje pengine? Sisi huku Tanzania polisi tukiwaona tunakuwa na heshima na unakaa, yani unakaa mguu pande mguu sawa. Lakini nyinyi naona video zenu zinaendelea kutrend huko TikTok, namna ambavyo mlikuwa mkiwa na polisi kwenye maandamano, hamwaogopi, mnawapelekea kamera hadi mbele, mnawarekodi, kitu ambacho kwa huku sisi hata ule ujasiri wa kusema utamrekodi polisi akiwa anafanya mambo yake ni ngumu. Pengine nyinyi kwenu Imekuweje labda? Mnaishi nao vipi polisi?
Polisi, unajua kama hiyo ulikuwa unaona watu wanawachukua, polisi si mtu mbaya, kitu cha kwanza.
Okay.
Na maandamano ambayo walikuwa wanafanya, hii maandamano ilikuwa ya amani sana.
Okay.
Kwa ya amani sana kwanza huko Mombasa kwetu, ndio ulikuwa unaona hata polisi wako nyuma, watu wanafanya maandamano na wanaelewa. Unajua pia baadhi ya polisi wanafanya vile, lakini pia wanajua mnawatetea kwa sababu kitu ikipanda pia kwa ule askari imepanda.
Okay.
Na pia kando na huyo askari kwa mzazi wake kijijini ama wapi.
Itapanda.
So pia tuseme tu ni kwa sababu askari akiwa kazini ni kazi yake afanye kama hiyo kuzuia kusifanywe hivi na hivi, lakini pia ni binadamu na anaelewa pia maisha inapanda. Manake kama maisha imepanda kwa raia wa kawaida, pia kwa askari inapanda.
Okay.
Kwa sababu sukari ikiambiwa imepanda ama mafuta ya gari ama nini ama mafuta ya kupikia whatever, pia kwa askari inapanda.
Okay.
Ya, lakini wakiwa pale kazini wao lazima wacheze kama askari.
Okay.
Ya, that's why unaona wengine walikuwa too friendly na watu wanaona ni haki yao wanatetea.
Okay.
Ya, ila si eti hawaogopi, but tuseme Wakenya wakiamua ni makomando.
Okay.
Yeah.
Nilisikia Kenya polisi mmoja hawezi kwenda kumkamata mtuhumiwa akiwa peke yake. Ili limekaeje?
Unajua kama mtu amekuja kukamata ni lazima akuje na crown ya kuonyesha yeye ni askari, na pia wamejipanga kama askari, na sio rahisi askari moja kwenda maybe kama ngengeni hivi kukamata mtu. Inakuwa kidogo, manake watu wana mambo mengi kwa vichwa, sio kama huku Tanzania kwenu ya.
Kivipi? Hebu fafanua.
Yaani namaanisha kama unaenda maybe mfano ni mahali kwa pombe, unauzwa pombe ama nini, ili kwa usalama pia wa askari, maanake nimekwambia askari pia ni mtu, ni binadamu kama wengine. So kwenda mahali kama kwa pombe kukamata mtu mmoja akiwa yeye peke yake kidogo kunakuwa na changamoto.
Kwa hiyo askari anatakiwa ajipange, wawe wawili au watatu.
Yeah, at least nadhani hiyo ndio safe.
Akienda peke yake
Sio salama.
mnaweza mkampiga.
Hatuko wabaya hivyo. Inakaa mmeogopa Wakenya sana.
Of course ili maandamano ambayo mmeyafanya Kenya ni yameshangaza. Nafikiri yameshangaza watu wengi, sio Tanzania tu, nafikiri ni East Africa pengine na Afrika. Unaona?
Aha.
Kwa sababu mmekuwa ni vijana, yamefanywa na vijana, alafu nguvu ilikuwa ikitumika pale, polisi wanajitahidi kuwatawanya, lakini still bado mnakakamaa. Nataka kujua bungeni nayo ulienda bungeni?
Bungeni sikuenda, natamani kama ningekuwa Nairobi ningeenda. Bunge walienda watu wa Nairobi kwa sababu bunge liko Nairobi.
Okay.
Yeah, so ningekuwa pengine ningeenda, lakini sikuwepo Nairobi.
Okay.
Yeah.
Tukio la kwenda bungeni, wewe kama kijana unalioneje?
Walifanya poa. Walifanya poa. Walifanya poa, walienda wakaenjoy. Kuna mtu hajaivaa zile nguo za mbunge, alivaa akasikia raha.
Na wengine wakala na chakula cha wabunge.
Wakakula wakaenjoy. Unajua kuna kitu mimi wanasema never give up. Unajua hii maisha hamna, yani husiwahi jidharau. Waweza kuwa hata mwenye alifika pale bungeni hajaisoma.
Okay.
Unaona, lakini at least alivaa ile nguo akasikia vizuri, akakula chakula bungeni.
Okay. Na mkasema hakina chumvi.
So, wenye walikula walisema haina chumvi, so next time waweke chumvi watu wasilalamike.
Wabunge hawapendi chumvi.
Nafikiri maana wengine wana mapresha zao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi vijana, kwa nini umesema kitendo cha vijana kwenda bungeni? Kwa nini umesema ni it's okay, ilikuwa sawa?
Unajua kabla wafike pale unajua hakuna kitu kibaya kama mtu akiwa ana hasira, yani ghadhabu imekuwa juu sana, kwa sababu kuna baadhi ya wale wenzake walikuwa wanauliwa. So nafikiri ile ghadhabu ikawa kali kwao, ndio maana wakavunja ile gate na kuamua kuingia, kwa sababu nia na madhumuni ya Wakenya ilikuwa ni kuhakikisha huo mswada utapitishwa. Na baada ya hizo vitu zote zilifanyika, ndio mwishowe haikusainiwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyosikia ni watu wangapi wamefariki?
Kuna baadhi ya watu walikufa kufa, maana kuna wale walikuwa wanapigwa risasi. Kuna baadhi ya watu walikufa. Siwezi count but hakukosi watu kama 10.
Waliofariki. Pengine kuna mtu ambaye ulikuwa unafahamiana naye.
Hapana kwa kweli.
Okay. Kuna mwandishi wa habari pengine alipigwa risasi, tumeona kuna askari mmoja kama alishoot hivi.
Kuhusu mwandishi wa habari sijaona mwenye amepigwa risasi.
Lakini kuna askari anaonekana pale kama ameelekeza bunduki sehemu ya waandishi wa habari.
Labda, lakini sijasikia mwenye amekufa.
Okay. Sawa. Kiti ulikiona? Kiti cha spika kikakaliwa, zeni watu wakatoka nacho nje.
Kuuza. Yaani niliona wanapiga bei. Niliona wanapiga bei. Kabeba mpaka hizo sijui zinaitwa rungu ama nini hizo za huko.
Okay.
Yeah. So sijui kama waliuza ama hawajauza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa nini wanawake mmekuwa pia na ujasiri mkubwa? Tumeona mmeshuhudia kuingia kwenye maandamano. Kipi? Yaani mna kitu gani kwenye kinachowasukuma na kuwapa ujasiri huo? Tumezoea kuona wanawake ni kukaa nyumbani basi, lakini nyinyi naona mlijitokeza kwa wingi.
Wanawake wa Kenya ni wajasiri sana, na niseme Wakenya wengi sisi ni makomando.
Okay.
Ni makomando sana, so nafikiri ndio maana unaona walijitokeza sana. Yaani hatuogopi.
Okay.
Hatuogopi. Hata mwanaume ukisumbua tunakupiga tu.
Ah, Kenya huko.
Wewe ukinioa alafu nisumbue mimi nakupiga rahisi tu.
Na nimekuoa.
Na umenioa kwa nini sikupige? Tena mtu tena hasa ikikufa si nitatafuta mwingine.
Si ndoa itakufa.
Tena unanyoroshwa na mwanamke vizuri.
Ah.
Wewe jaribu wewe Mkenya.
Anua stress.
Utaenjoy maana unajua kama hujaipigwa na mwanamke ukipigwa ni raha. Akupiga vizuri.
Ah.